Tunaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, wajumbe wa kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na uongozi wa Jeshi la Magereza wamepata semina inayohusu uainishaji wa wafungwa magerezani. Akiongea katika semina hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Nara Hoteli eneo la Iringa Road jijini Dodoma, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa mbunge ameushukuru uongozi wa wizara na jeshi kwa semina iliyofanyika.
Naibu Waziri, nikushukuru sana, Kaimu CGP, Naibu Katibu Mkuu, commissioners wote, maafisa wote, waratibu waandamizi na maafisa kutoka wizarani. Sisi tunashukuru sana tumepata uelewa wa semina hii ambayo tulikuwa tunataka kupata maneno ya ndani kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba tufikishie kwa waziri, tumeridhika na semina hii, naomba tufikishie kwa CGP. Tunaelewa majukumu alionayo, lakini tumeridhika na mmesikia maswali na maoni. Sasa tunategemea, kwa sababu yalikuwa mengi na yote tunaamini mmeandika, sasa tutapata kwa maandishi ili tuweze kuona katika maeneo yetu sisi tunasaidiaje, lakini katika maeneo yenu tuwaambie hili fanyeni. Moja tushasema la sheria, angalieni yale mapungufu ya maeneo ya sheria ili muweze kuyaleta.
Naye kwa upande wake naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini mbunge amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuhakikisha msongamano wa wafungwa unapungua magerezani, huku naibu kamishna wa utawala na rasilimali watu wa Jeshi la Magereza DCP Jeremia Yotam Katungu akijibu maswali ya wajumbe kwa niaba ya kamishna jenerali wa magereza akielezea jitihada zinazofanywa na Jeshi la Magereza.
Kwanza ni washukuru kwa compliments ambazo tumeziona improvement ya utendaji wa jeshi letu la magereza, na mimi nataka hizo nizirudisheni kwenu. Tangu niingie kwenye sekta hii kama naibu waziri, nimeona ambavyo kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti na wewe mwenyewe mmekuwa so keen kufuatilia details za vyombo vyetu, na dhamira imekuwa ya kuimarisha pia. Kwa hiyo na mimi nirudishe shukrani kwenu kwa dhamira njema mlionayo kuleta tofauti kwenye maeneo yetu haya, na kweli mnatusaidia sana. Lakini jambo la pili ni kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alivyoingia, kuna hatua madhubuti alizisema. Ile swala la haki jinai tu lile limetusaidia kupunguza msongamano outright tangu day one. Manake kwa kosa linalodhaminiwa huna sababu ya kumpeleka mtu wapi? Mahabusu. Kwa hiyo IGP amekuwa akiwahimiza ma RPC, ma OCD na wakuu wa vituo, na akisikia kwamba kuna mtu amemweka mtu mahabusu kwa kosa ambalo linadhaminika, amekuwa mkali, na hili limekuwa ni sehemu ya kusaidia kuboresha. Lakini pia hatua nyingine za utekelezaji wa sheria nyingine, kwa mfano vifungo nje ya vifungo vya nje au adhabu mbadala, zile pia zimetusaidia sana. Kama mlivyopata taarifa last time, tuna zaidi ya watu 2000 ambao wanatumikia vifungo lakini kwenye shughuli za kijamii. Haya yote yamekuwa yakichangia upunguzaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunawatambua na kuainisha wale wenye wajawazito na watoto kwa maana ya kuwatenga kwenye maeneo mahususi yaliyoandaliwa. Lakini pia tunatoa huduma zote za msingi ambazo wanatakiwa kupewa, ikiwemo swala la kwenda kliniki na huduma nyinginezo zote ambazo wanatakiwa kupata kulingana na hali halisi. Na kwa kweli kwa watoto tunawajali sana. Changamoto kubwa ni ya miundombinu ambayo imezungumzwa, lakini bado tunajitahidi kadri hali inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunatoa zile huduma za msingi kwa wale wajawazito kwa kipindi chote wanachokuwepo gerezani, Lakini pia na kwa watoto ambao wamekuja na mama zao bado wananyonya. Tunazingatia sana na kuna fedha zimetengwa katika bajeti mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wamama wajawazito, lakini pia na watoto.
Mada kuu katika semina ilikuwa ni uainishaji wa wafungwa, ambapo wawasilishaji wake walikuwa ni kamishna msaidizi wa magereza Fumbuka Ikobela Buarwe na mrakibu mwandamizi wa magereza Zefania Tibwakawa.
Dira ya magereza ni kurekebisha wahalifu kwa utaalamu wa hali ya juu ili waendane na kiwango cha kitaifa na kimataifa. Lakini kwenye swala la dhima ni kutekeleza wajibu ipasavyo kuimarisha ulinzi kupitia usimamizi wa kifungo na kuwasimamia wahalifu, huduma za mahabusu, programu ya huduma zinazoshughulikia mahitaji ya urekebishaji wa wahalifu. Majukumu ya magereza ni kuwapokea wafungwa wanaoletwa gerezani kisheria. Ili tumpokee mfungwa gerezani lazima awe na hati ya kifungo. Kwa hilo ndio jukumu letu la kwanza, kwamba tunawapokea wale na kuwahifadhi. Lakini jukumu la pili ni kuandaa na kutekeleza programu ya urekebishaji. Katika kuitekeleza hii programu ndio tunawafundisha wafungwa shughuli za uzalishaji pamoja na ujuzi mbalimbali kwa njia ya vitendo na ushauri. Lakini jukumu la tatu ni kuendesha shughuli na huduma za watuhumiwa. Mbali na wafungwa gerezani, tunakuwa na mahabusu ambao tunawaita watuhumiwa. Mahabusu, kamishna mkuu wa gereza kutokana na kifungu cha 75 cha sheria ya magereza sura ya 58 amepewa mamlaka anapowapokea lazima wapeleke mahakamani kwa tarehe na saa iliyopangwa. Na kuja kwenye mada, maana ya uainisho na utenganisho. Tunaposema uainisho ni utaratibu wa kisheria wa utambuzi wa wafungwa. Na tunawatambua wafungwa kwa umri, tunawatambua wafungwa kwa makosa yao, tunawatambua wafungwa kwa afya, tunawatambua wafungwa labda inawezekana. Kwa hiyo huu ni uainisho kwamba mfungwa anapoingia gerezani ni wajibu wa afisa wa magereza kumtambua kwamba huyu mfungwa anaingia katika eneo gani. Je, ni umri? Je, ni jinsi? Na mambo mengine. Lakini tunapozungumzia swala la utenganisho, vile vile ni swala la kisheria. Ni utaratibu wa kisheria wa kuwatenga. Ukishawaainisha unaanza kuwatenga sasa, kwamba hao watoto watakaa sehemu yao, hao wenye matatizo ya afya labda wana ugonjwa wa TB watakuwa sehemu yao, ili kuepuka magonjwa kuambukiza wengine.
Katika sehemu ya pili ambayo inaendelea ya uainisho inahusu uainisho wa kuzingatia jinsi. Kama alivyotangulia kueleza mwasilishaji wa kwanza, ni kwamba gerezani tunapokea wafungwa wa kike na wa kiume. Katika mazingira hayo inatufanya sisi tuwaainishe na kuwatenganisha kulingana na jinsi yao. Baada ya kuwapokea wafungwa wa kike na wa kiume, wale watatengwa katika vizuizi tofauti, kwa maana kwamba wafungwa wa kike wanastahili kwenda katika gereza la wanawake Kingolwira, lakini si lazima au kwa wakati huo, kwa wakati mmoja wote wakasambazwa kwenda sehemu nyingine. Tunaposema kizuizi kingine, tuna maana inaweza ikawa hata gereza moja, lakini kuna wingi tofauti. Kutakuwa na sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume. Kwa hiyo tunazingatia sana utenganisho kulingana na jinsi yao. Hii tunawatenganisha kwa kuzingatia usalama wao, pia tunazingatia maadili yetu. Sio maadili yetu kuwaweka sehemu moja wanawake na wanaume. Kwa hiyo tuna utaratibu huo wa kuainisha na kuwatenganisha kulingana na jinsi yao. Kwa wanawake ambao watakuwa chini ya kwa maana ya kifungo kidogo, Tunapoongelea kifungo kidogo au kifupi, tuna maana kwamba ni miaka 4 kushuka chini. Hao wanaweza wakakaa gereza moja, lakini ni sehemu mbili tofauti ambayo itatenganishwa kati ya wanaume na wanawake. Lakini kwa kifungo kirefu, tunaposema kifungo kirefu tunazungumzia miaka 4 na zaidi. Hao wanastahili kwenda kutengwa na kuweka katika gereza la wanawake ambalo lipo Kingolwira, Morogoro.
Kutokana na mada hiyo iliyowasilishwa kwa ustadi mkubwa, wajumbe wa kamati walipewa nafasi ya kuchangia na kuuliza maswali.
Sasa nitaka tu kujua management ya wafungwa wanawake wanapokuwa wajawazito, management yao inakuwaje? Maana kule ni gerezani, management yao inakuwaje pamoja na wale wanaonyonyesha? Lakini lingine ambalo nitaka kufahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni namna wanavyotenganisha sasa wakati wa magonjwa ya milipuko. Kwa mfano sasa hivi tuna red eyes, inaweza ikashambulia wafungwa wengi at par. Sasa sijui miundombinu, tumeshaona kuna uhaba wa miundombinu. Sasa inapotokea kama hivyo inakuwaje, au tumejipangaje sisi kama magereza kuona namna ambavyo magonjwa ya milipuko yanapotokea tunaweza kuwatenganisha wale ambao wamepata hizo athari za milipuko?
Mwenyekiti, pia nitumie fursa hii kuwapongeza wenzetu wa wizara, lakini pamoja na Jeshi la Magereza kwa wasilisho zuri. Yaani limekaa vizuri kitaalam, safi kabisa, smart. Yaani class A presentation. Kana kwamba hata tungepewa wenyewe tusome tungeelewa hata bila wataalamu. Tunawashukuru sana. Tuna changamoto ya hizi miundombinu. Umesema kwa mfano kuna walemavu, kuna nini. Je, tunahitaji, mimi nafahamu tusipojua tunaenda wapi ni ngumu kujua njia tunaopitia. Sisi kama Jeshi la Magereza tumesha identify tentative budget kwamba sisi kama magereza, hata kama hiyo budget hatakuwa mwaka huu, weza hata ni miaka 20 ni 10 ijayo, tukiwa na kiasi hiki cha fedha full budget, yani full mkoko, tunaweza kutimiza mahitaji yetu yote, ili sisi jinsi tunavyo push tunaweza kusema okay, mwaka huu mtoe kiasi hiki, mwaka huu tukiwa tuna target baada ya miaka 5 hizi changamoto zitaisha kwa wakati mmoja. So tunaweza tukasema tuna changamoto miundombinu hivi hivi, mambo okay, leo Mama Samia asema okay, ndugu zangu niwape shilingi ngapi ili mmalize matatizo yenu. Je, mnaweza mkajibu hilo swali?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na swala langu moja mimi la uelewa kidogo. Najua kati ya shughuli ambazo zinafanywa na Jeshi la Magereza ni pamoja na shughuli za michezo. Sasa nilikuwa nataka kufahamu pindi ikitokea kati ya wafungwa ambao wako magerezani mna wafungwa ambao ni wachezaji wazuri tu wa mpira wa miguu na nyinyi mna klabu yenu ya prison, mkahisi kuwa hao wafungwa ambao wako gerezani wanaweza wakatoa mchango mkubwa sana katika timu ya prison, jeshi linaweza likawaruhusu wale kwenda kuisaidia timu ya prison wakiwa ni wachezaji?
Na mimi siko mbali, kwanza nipongeze namna ya uwasilishaji wa hii taarifa, kwa kweli ilikuwa amazing, yaani ilikuwa ni nzuri, fantastic kabisa, yaani imeleta ina ladha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali machache sana. Nimeona hapa kuna mahabusu wa kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, wafungwa wa kisiasa wapo kwenye utenganisho gani? Na kwenye magereza zetu wapo kwa kiwango gani? Ili tuwe kuna vitu ambavyo tuvione katika mawimbi yetu tunapoelekea mbele. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye changamoto wamesema ukosefu wa wataalamu wa lugha na lugha za alama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye magereza zetu pia sijaona hapa kwenye changamoto, lakini nahisi na naona kuna pia ukosefu, uhaba wa askari wa kike. Kitu ambacho kama kuna shida fulani hivi huwa zinatokea, napata taarifa mbalimbali, askari wa kike bado kuna uhaba. Mkakati gani jeshi la magereza limechukua ili kukava hizi nafasi ili mambo yaweze kwenda sawa?
Yangu kupongeza Sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na timu nzima ya Jeshi la Magereza kwa kuwa na kwanza waandaaji wazuri wa taarifa, lakini na wawasilishaji wazuri wa taarifa. Unaweza kuwa na waandishi wazuri wakapika chakula, lakini watakaokileta mezani wakaharibu. Kwa hiyo pande zote mbili kwa kweli mimi nimefurahishwa sana sana na uandaaji pamoja na uwasilishwaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siwezi kusema nina swali sacha, lakini yako mambo ambayo nisipoyasema nadhani naweza nikaumwa kichwa kwa sababu yameenda kinyume na watu wengi wanavyoamini Tanzania au pengine hata duniani. Kuna hiki kilio cha mlundikano wa wafungwa, mlundikano wa wafungwa. Watu wote wanaamini kwamba kuna wafungwa wengi sana kuzidi uwezo wa magereza yetu. Lakini taarifa hapa inaonyesha kwamba uwezo ni mkubwa kuliko hata wafungwa na mahabusu tulionao. Kwa kweli hii ni credit kwa jeshi letu, lakini pia kwa serikali. Na pengine wanajeshi sio wanasiasa, ndio maana halisikiki sana, walipigii kelele. Pengine wana sababu za kiufundi za kutokupigia kelele, lakini sisi wanasiasa huko ndogo ndogo tutapiga debe kwamba tuko vizuri, uwezo ni mkubwa. Lakini la pili ambalo ni mimi nadhani ni kubwa zaidi, suala la kuwa na wafungwa wengi kuliko mahabusu linaashiria ufanisi mkubwa sana kwenye sehemu tatu: kwenye upande wa mahakama, upande wa polisi na upande wa magereza.
Kwanza ni wapongeze Jeshi la Magereza kwa uwasilishaji, lakini hata maandalizi ya taarifa yenyewe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema baadhi ya wachangiaji hapa, nina kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Miaka takriban 5-6 iliyopita kwenye kamati hii tulipokuwa tunajadili taarifa ya wizara hasa eneo la magereza, mlundikano wa wafungwa ilikuwa ni hoja nzito kweli kweli. Leo tunaongea kwa takwimu zinazoonyesha magereza yana upungufu wa wateja. Kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Waziri, na kila sababu ya kuwapongeza sana serikali kupitia wizara yenu, lakini hata Jeshi la Magereza linahitaji pongezi. Lakini si vibaya Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi kamati vile vile, la jipe mwenyewe, hata sisi tunastahili kuwapongeza. Msukumo wetu umetufikisha hapa tulipo.
La pili umenifilisi Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza ilikuwa ni hiyo hiyo tu kwamba pamoja na changamoto ambazo zimeainishwa kwenye taarifa hii, ningetamani tu katika uelewa kufahamu changamoto ambazo askari wetu wanakutana nazo, kiacha hizi ambazo ni za kimuundo, kisera na kwa maana utekelezaji. Tamani nijue changamoto wanazokutana nazo mle ndani wakati wakiwa wanasimamia, wakiwa wanatekeleza majukumu yao kwenye magereza ya aina yote, magereza makuu mpaka magereza mengine, kutokana na aina ya wafungwa ambao wanakutana nao, ni changamoto zipi na huwa wanazikabili kwa namna ipi?
Swali langu ni la nyongeza tu kutoka kwa Mheshimiwa Mtanda, nadhani amenifilisi, ndio nilikuwa nimeliandika na mie. Kipengele cha pili nataka niulize kwamba wale wafungwa wajawazito wanapokuwa kule gerezani wanapata msaada gani? Maana mama mjamzito anatakiwa aende kliniki na vitu vingine na apate lishe ya kutosha. Je, huduma hizo wanazipata wakiwa gerezani? Lakini kipengele kingine cha tatu, kwa wale wamama wajawazito nimeliongea kwamba je, wanapata msaada gani wakiwa kule gerezani? Je, wanaenda kliniki kwa ajili ya check up? Na hawa wenye watoto, je, watoto wale wanapata huduma muhimu ambazo zinatakiwa kwa watoto? Asante mwenyekiti.
Aidha, baada ya semina hiyo, kamati ilitembelea gereza kuu Isanga iliyoko jijini Dodoma, ambapo wajumbe walipata taarifa ya gereza kutoka kwa mkuu wa gereza hilo, kamishna msaidizi wa magereza Zefania Neligwa, na kisha wajumbe hao walipata fursa ya kuongea na wafungwa ili kujua changamoto zao.
Shughuli zinazofanyika hapa gerezani katika kutekeleza majukumu ya msingi ya Jeshi la Magereza. Tunatoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka Kwa jinsi wanavyosimamia vyema jeshi letu katika nyanja zote muhimu na kutufanya tutekeleze majukumu ya msingi ya urekebu wa wahalifu, lakini pia hadi wamalize vifungo vyao. Aidha, gereza na shughuli nyingine za miradi mbalimbali zikiwemo mradi wa tofali za block, tofali za kuchoma, duka, bwalo, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku na ukarabati wa miundombinu ya gereza hususani mfumo wa maji taka. Mheshimiwa, kama ambavyo nimesema hapo awali, gereza hili limejengwa siku nyingi sana. Hivi sasa utaratibu wetu ni kuondoa mfumo mzima wa zamani. Tumeanza kuweka masinki mapya ya vyoo na kuondoa ya zamani, na tumefanya hivi kusaidiwa na ofisi ya Kamishna Jenerali, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wanatembelea na kuonyesha nia ya kusaidia gereza bila kuathiri ulinzi na usalama wa gereza. Changamoto zilizopo afande ni msongamano, kwa sababu wilaya ya Chamwino mahabusu na wafungwa wanaletwa hapa, hakuna gereza. Wilaya ya Bahi hawana gereza pia. Hivyo tunaomba msukumo ufanyike kwa serikali kuona uwezekano wilaya hizi zinawezesha kuwa na magereza yake, na kwa kufanya hivyo gereza kuu Isanga Dodoma msongamano utapungua. Mheshimiwa, hitimisho, hata hivyo tunashukuru sana kwa jitihada zinazofanywa na Kamishna Jenerali wa Magereza anavyopambana kuhakikisha kuwa wafungwa na mahabusu haki zao zinatolewa kikamilifu licha ya changamoto ya ufinyu wa bajeti.
Tumekusikia kwa niaba ya wafungwa wote, na ndio maana tunapitia sisi kuona na kupata kusikia kama hivi hapo. Ndio maana tulitaka kuwasalimia. Tumeyasikia ya kwako, lakini msituone hivi, tumeyafanyia kazi mengi, na ndio maana kama uliomekaa humu miaka mingi utaona mabadiliko yapo. Kwa hiyo sisi ndiyo chanzo cha mabadiliko. Kwa hiyo tumekusikia, tumesikia na maombi yenu tunaenda kuyatafakari na kuyafikisha mahala husika. Asanteni sana, kaeni salama, fateni urekebu ule, jirekebisheni. Hawa wana sasa hivi idadi imeongezeka ya Mheshimiwa Rais anaowapa msamaha imeongezeka, lakini inatokana na urekebu. Kama wewe umejirekebisha vizuri na una nidhamu pia humu ndani, basi utatoka. Lakini kama hujajirekebisha, nidhamu yako ya wasiwasi, utaona wenzio wanatoka, wewe unabaki. Kwa hiyo jirekebisheni. Sawa ndugu zangu? Asanteni, tunawatakia maisha mema humu ndani. Na maoni yenu tumeyachukua.
Ila mwenyekiti, kabla hatujaondoka, naibu waziri wenu, unajua huyu bwana amemchagua kwa kura ngapi? Maana ni mwanasiasa huyu, akitoka huko majimboni tutapata tabu.
Semina hiyo ilihitimishwa kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuwaonyesha wajumbe kazi za mikono zinazofanywa na wafungwa wa Gereza Kuu Isanga ikiwa ni sehemu ya kurekebisha tabia zao, huku Mheshimiwa Jafari Wambura Chege mbunge katika neno lake la shukrani akilishukuru jeshi la magereza kwa mapokezi mazuri.
Wanaofanya wafungwa walioko gereza Isanga kama sehemu ya programu ya urekebu wa wafungwa magerezani. Kwa hiyo wamefanya wafungwa walioko ndani, na wengi wao waliingia hawana ujuzi, lakini leo wakitoka wana uwezo hata wakifika majumbani kwao kutengeneza bidhaa za aina hii na kupatia kipato na kuweza kumudu maisha huko uraiani. Naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, CGP pamoja na makamanda mbalimbali, kwa niaba ya kamati nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu toka asubuhi. Tumefika hapa asubuhi, mmetukaribisha vizuri sana kwa breakfast ambayo kiukweli ilikuwa ni fantastic. Lakini baada ya hapo mmetupeleka, mmetupitisha kwenye semina, tumeenda kwenye ziara. Kiukweli kimsingi tumejifunza mengi sana. Kwa niaba ya kamati, nichukue nafasi hii mwenyekiti kipekee kabisa kumshukuru sana na kumpongeza kipekee mkuu wa gereza hili ambalo tumetoka hivi sasa. Nafikiri nyinyi nyote ni mashahidi, pamoja na kuzuru kwa wale wenzetu wafungwa, huwa si rahisi sana wafungwa kukushukuru au kukusemea mazuri Hasa ukiwa kwenye eneo lao ambalo wanawasimamia. Lakini nyinyi ni mashahidi, imepita kwenye makundi yote, umeona namna ambavyo wanawasema vizuri wa mkuu wa gereza hili pamoja na yule mwanamama mkuu, walikuwa wawili, Men nafikiri na K, wote wawili. Kwa kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati, kwa kuwa umenipa nafasi hii ya kushukuru, basi toke na hilo neno moja kwamba tuwashukuru sana, tuwapongeze kwa kazi nzuri wanaoendelea kuifanya kwenye gereza hili. Tumpongeze pia na CGP, nafikiri tuseme tu kwamba hakukosea kutuchagulia mkuu wa magereza kwenye eneo hili. Pamoja na hayo yote, tuchukue nafasi kuwashukuru tena kwenye semina nzuri ambayo mwenyekiti tumepita, tumepata taarifa nzuri. Kwa niaba ya kamati tumefarijika sana, tumejifunza mengi na tumeona mengi kwa kweli wanayoyafanya wenzetu kupitia jeshi la magereza. Tunaomba tu waendelee kufanya haya kwa muda mwingine, tukipata nafasi ya kutembelea basi tazuru, tuendelee kujifunza zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Katika semina hiyo, mbali na wajumbe wa kamati husika, lakini pia walikuwepo watendaji wakuu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wakisimamiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini Mbunge, na watumishi wa Jeshi la Magereza wakisimamiwa na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka.
Raisi